Maisha yako yote.
Go back over your life.
Rudi katika Afrika kwanza, mahali umetoka na mahali umekaa katika kambi, na si leo uko hapa.
Go back to Africa, where you came from, and where you lived in the refugee camp. Now we are here today.
Hawezi kuniambia kwamba hakuna kitu umeambia Mungu akutendee,
I don't think there's nothing you told God that you want something should be done by God.
na ukamwambia Mungu, ukinifanyia hivi
And you told God, God, if you do this for me, me too, I'll do this for you.
nami nitakufanyia hivi. Kuna watu walipana nadhiri kusema, Mungu ukinibeba tu Ulaya
The other people said, God, if you just take me to America,
nitakutumikia, sitakuacha na sitakusahau.
I will work for you. I won't forget you.
Na kuna watu wengi wamemsahau Mungu,
But many people have forgotten about God.
na tunafikiria kwamba ile nadhiri imetolewa.
We think that the promise is
Leo namshukuru Mungu
Me too, this morning I want to thank God
kwa kuweza kunipatia nafasi na muda mzuri tena.
for giving me this time today.
Pia nashukuru Mungu kwa wiki 2 nilikuwa siko hapa,
I thank God for 2 weeks I wasn't here.
nilikuwa sishiriki pamoja na wapendwa.
I wasn't with my family, my loved ones.
No, nilikuwa sishiriki pamoja na wapendwa.
The loved ones.
Okay. Na ikajikuta kwamba nilikuwa mambo ya pirika pirika familia.
And I was all around for my family. It wasn't going well.
Lakini Mungu leo amenijalia neema kuwa mahali hapa.
But today God gave me grace to be here.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Ya basi, bila kukawia na kupoteza muda wetu,
Without taking time,
najua kama watoto wananifahamu, nafikiria hapa.
I think everybody knows me.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Leo tutasoma, tutakuwa tuna neno ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu mchana wa leo.
Today I have the word of God God put in my heart.
Karibuni siku kadhaa nilikuwa nikifikiria neno hili,
It's been a while I've been thinking about this word.
na nikikumbuka karibuni mwaka imepita,
I remember it's been a year has passed.
mama mchungaji aliwahi kusema neno hili.
Mama Pastor said this word.
Wakati mmoja mwaka iliyopita, mama mchungaji alisema kwamba Mungu alikuwa anamwambia kwamba
Mama Pastor said that God was telling her this,
kusema aambie watu ambao wanajua kwamba kuna ahadi wala nadhiri uliweka kwa Mungu,
that you should tell people that everybody who made a promise to God,
lazima uitimilize.
let it be confirmed, fulfilled.
Amena.
Amen.
Ilikuwa ni mwaka jana, na leo nikasikia msukumo
That was last year. Today I feel a move
nikuje nikukumbushe kwamba
to come remind you that
kama kuna nadhiri yoyote ambayo uliweza kumpatia Mungu,
if there was a vow you made with God,
wala kuna ahadi na kiapo ulifanya na Mungu,
or a promise you made with God, it's important for you to fulfill it.
lazima uitimize. Amena.
Amen.
Unajua, mtu anapoapa wala anapofanya agano na Mungu,
You know, when someone makes a vow or a covenant with God,
tunaweza kufikiria kwamba imepita,
we may think it already passed,
lakini tujue kwamba inakuwa imeandikwa mahali,
but know that it was written somewhere.
na kama hauitimiza hauitoshe,
But if you don't do it,
ile ahadi ingaliki hapo hapo,
the promise is still right there.
na inaweza kuwa hatari sana.
It can be very dangerous.
Amena.
Amen.
Amena. Nilikuwa siku zilizopita nilikuwa nikizungumza vitu ambavyo vinaweza kumgusa Mungu,
The days past, I spoke about how things that can touch God.
na leo natamani, leo nataka tukukumbushe
And today I want you to remind you
kwa sababu ya nadhiri.
about your vow. Vow.
Nadhiri promise.
Yeah, promise, promise.
Niambie tu jirani yako, je, nadhiri uliambia Mungu umetimiza?
Ask your neighbor, the promise you told God, have you fulfilled it?
Ambia jirani yako tu, nadhiri ulimpatia Mungu umeitimiza?
Tell your neighbor, the promise you told God, have you fulfilled it?
Ona, jifikirie moyoni mwako, usifikirie nadhiri ni juu kuwa hapa Marekani tu.
Don't think your promise is just you being in America.
Unaweza kuwa ulikuwa Afrika, ulimpatia Mungu
You can be in Africa, You made God a promise.
Amen.
Amen.
Unaweza uliambia Mungu, ukiniponya
You told God, God, if you heal me,
nitakufanyia kitu fulani.
I'll do you this. I will work this for you.
Mungu, sasa tulikuwa katika Afrika katika kambi,
We were in Africa in the refugee camp.
tulikuwa tunaambia Mungu, ukinitosha hapa kambini na ukinibeba ngambo,
We told God, God, if you get me from this camp and take me somewhere, I will do you something.
nitakufanyia kitu fulani.
I will do something for you.
Na katika Biblia kuna watu ambao walifanya nadhiri na Mungu
And in the Bible, there's people who make promises with God and they fulfill it.
na wakaweza kulitimiza. Je, wewe umelitimiza?
You have fulfilled it.
Jirudie katika maisha yako yote.
Go back over your life.
Rudi katika Afrika kwanza, mahali umetoka na mahali umeweka katika kambi, na leo uko hapa.
Go back to Africa, where you came from, and where you lived in the refugee camp. Now we are here today.
Hawezi kuniambia kwamba hakuna kitu umeambia Mungu akutendee.
I don't think there's nothing you told God that you want something to be done by God.
Na ukamwambia Mungu, ukinifanyia hivi
And you told God, God, if you do this for me, me too, I'll do this for you.
nami nitakufanyia hivi. Kuna watu walikuwa na kusema Mungu ukinibeba tu Ulaya
The other people say, God, if you just take me to America,
nitakutumikia, sitakuacha na sitakusahau.
I will work for you. I won't forget you.
Na kuna watu wengi wamemsahau Mungu,
But many people have forgotten about God.
na tunafikiria kwamba ile nadhiri imetolewa.
We think that the promise is removed.
Kiapo uliapa
The vow
hiko pale pale, na kama hauitimizi,
is still right there. And if you don't fulfill it,
jua kwamba wewe na Mungu kuna shida.
just know you and God have a problem.
Jirudilie ndani mwako.
Go back to yourself.
Uliambia Mungu, uliapa mbele ya watumishi wa Mungu, uliapa mbele ya familia,
You even promise in front of the men of God. You promise in front of the family.
uliambia Mungu, ukinikumbuka nitakutumikia.
You told God this. If you remember me, I'll work for you.
Amen.
Amen.
Amen. Wala watu tuangalie kwanza nadhiri ni nini?
Let's maybe look what is promise.
Na nadhiri ni ahadi nzito yenye mtu anatolea Mungu.
It's a gift given to God.
Nadhiri ni ahadi ambayo unaleta mbele za Mungu.
It's a gift that you bring in front of God.
Na nadhiri ni kitu mwanzito sana.
And the promise is very, very heavy thing.
Unajua, wakati unaambia Mungu, unamwambia Mungu akufanyie kitu fulani na ukamfanyia kitu fulani,
When you tell God you're going to do this for him and he will do that for you,
Mungu anakuwa anasikia.
God is listening.
Ile inakuwa ni kitu kinamgusa.
That touches him.
Lakini sasa kuna wengine wanatosha nadhiri kwa sababu ya kupapayuka, hawajui maana ya nadhiri.
But people just give a promise shakingly without knowing the meaning of promise.
Na haujui ile nadhiri ina kifungo, kunakuwa unajifunga.
You don't know that there's a promise, the promise can be caught, binded.
Amen.
Amen.
Lakini wanadamu wanazidi kuvunja nadhiri.
But humans keep breaking their promises.
Wakati unalapa mbele ya Mungu,
When you vow in front of God,
timiza ile ahadi.
let fulfill that promise.
Unajua hata katika haya mambo tunalapa mbele ya watumishi wa Mungu wakati watu wanaunganishwa katika ndoa.
Even the vows we promise when we are the men of God during the wedding, doing marriage, yeah, wedding.
Wakati ndoa inaunganishwa,
When the wedding is connected,
tunaona familia, marafiki na watumishi.
we see the family, the friends, and the prayer workers.
Lakini kunakuwa malaika iko pale anakuja kuwakilisha Mungu.
But there's an angel of God who is there to come see it.
Na anabeba ripoti kwa Mungu.
And he takes a report to God.
Na kila kiapo tuna hapo mbele za kanisa na mbele za Mungu.
And the promise we make in front of the church, or in front of God,
Mungu haruhusu mtu wote aibadilike.
God doesn't want anybody else to remove it.
Na ndio maana utapata katika Biblia, Biblia inasema kwamba kilichounganishwa na Mungu
That's what you find in the Bible. The Bible says whatever was made, connected with God, let no man separate.
usiwe mwanadamu anaweza kukitenganisha. Kwa sababu kunakuwa agano inakuwa imewekwa.
Because there's a covenant that's already been made.
Lakini wanadamu wanasahau hayo.
But humans, they forget that.
Tunaingia kwa mambo yetu, tunakataa kuheshimu hiyo.
We go in our own works and forget that.
Na tunasema kwamba ni nadhiri tunaweka mbele za Bwana.
But we forgot that was a promise in front of God.
Na wakati tunaivunja, wewe na Mungu una tatizo.
And when you break that promise, you and God have a problem.
Amen.
Amen.
Hauruhusu kuvunja nadhiri.
You're not supposed to break your promise.
Lazima uitimize.
It's very important for you to fulfill it.
Amen.
Amen.
Tusome katika kitabu cha Mhubiri.
Let's read in
Mhubiri.
Oh, Ecclesiastes.
Mhubiri kwa nyuma ya Methali nafikiria vile. Mhubiri 5.
Ecclesiastes 5.
Mhubiri 5 tunaanza kwa mstari wake wa 4.
Ecclesiastes 5, verse 4.
Ndugu Agano anaweza kusomea after
Our brother Agano, can you please read for us?
Nasoma Mhubiri 5:4 inasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Amen.
Amen. Unasikia vile Biblia inatuambia kwamba hapa
You see what the Word of God says here.
wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na mpumbavu.
When you make a vow to God, do not be late in paying for it. For he takes no delight in fools.
Basi uiondoe hiyo uliyoweka nadhiri.
Pay what you vow.
Biblia inatuambia kwamba wakati unatosha unafanya nadhiri na Mungu,
The Bible says this. When you make a vow with God, a promise with God,
kuwa haraka sana kuondoa nadhiri.
be very important to commit to it.
Na unapata watu wengi wanapotosha nadhiri mbele za Mungu,
You find a lot of people when they give a promise to God,
wanakawia kutosha nadhiri.
they forget to make the vow.
Lakini Biblia katika kitabu cha Mhubiri inatuambia kwamba unapotosha nadhiri usikawie kuitosha.
But in the Bible, when you give a promise, don't forget to give it back.
Na hapa katika mstari wa 10 anasema hivi: ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe.
Verse 5 says, it is better that you should not vow than you should vow and not pay.
Biblia inatuambia afadhali usiweke nadhiri.
The Bible says it's better for you not to put the vow.
Kama unajua kwamba hautaitimiza, ni afadhali usiweke nadhiri, kwa sababu unapoweka nadhiri na Mungu, Mungu anakuwa akiandika mbinguni, anasubiri uijibu, uweze kuitimiza.
If you know that you won't fulfill it, it's better for you not to put the vow. Because when you make a vow with God, God writes it down in heaven. God was going to start providing it.
Na wakati unapovunja ile nadhiri ulioweka na Mungu, jua kwamba inakuwa ni dhambi.
But when you break that vow you made with God, know that that's become a sin.
Ukiona kama hautakuwa na uwezo ya kutimiza nadhiri ulioweka na Mungu,
If you know you won't be able to fulfill the vow you made with God,
ukiona kama hauwezi kutimiza vitu vigumu,
if you know that you won't be able to fulfill it's so hard,
heri unaacha kuweka nadhiri.
it's better for you not to make promises.
Sasa ni kifungo ambacho unajiwekea.
Because it's a chaining yourself.
Wanadamu wengi wanakimbia sana kutamka maneno kuweka nadhiri,
Many people start making promises with vow with God
na unajua kwamba hauko tayari kuitimiza.
when you're not even ready to fulfill them.
Ni yeye unaacha kuiweka.
It's better for you to stop making them.
Amen.
Amen.
Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu hakukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Maana ndivyo alivyo katika habari za wengi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu.
It says, do not let your speech cause you to sin, and do not say in the presence of the messenger of God that it was a mistake. Why should God be angry on account of your voice and destroy the work of your hands? For in many dreams and in many words there is emptiness. Rather, fear God.
Amen.
Amen.
Tusiwe watu wa kukimbilia kuweka kusema neno ambacho hatutatimiza.
Let's not be people just saying words that won't even fulfill.
Jua kwamba tunakuwa tunajiwekea vifungo mbele za Bwana.
Know that you're chaining yourself in front of God.
Na kuna nadhiri unaweza kuweka nadhiri,
You can make a vow.
unafikiria unaiweka, lakini baadaye unakuja kujuta.
You think you've made the vow, but then you came to regret at the end.
Biblia katika kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi, Biblia inatuambia habari za Yefta.
Judges, Bible tells us about the news of
Aende kumtumikia Mungu.
He was supposed to go work for God.
Kuna wakati mmoja tunaweza kutia nadhiri, tunaziweka nadhiri, lakini baadaye tunakuja kujuta.
There's some other times you can put a promise. We put the promise, but then sometimes we come to regret.
Tunapotia nadhiri, tunafikiria nadhiri tunaitia itakuwa namna gani matokeo ya mbele.
If we find ourselves that a promise we put, how is it going to be in front?
Lamsha watoto wale. Amena.
Amen.
Mlamusha, mlamusha. Bwana asifiwe. Amena. Kuna nadhiri tunaweza kuweka katika maisha,
There's promises we see in life.
kweli ni mzuri, lakini baadaye tunakuja kuzijutia.
It's good. But afterward we come to regret it.
Wakati Yefta aliona hana tena cha kusema, kwa sababu tayari ametia nadhiri mbele ya Bwana na lazima atimize.
You have to nothing to do because you already put a promise to God.
Ilimubidi aweze kumpata binti wake,
He's supposed to give his daughter to God.
na binti wake akaenda kumtumikia Mungu.
And his daughter started working for God.
Binti wake hangeolewa wala kuzaa,
His
hangeolewa wala kuzaa.
wife wouldn't get married or give birth.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Tuko katika habari za kuweka nadhiri.
Well, we're talking about promise.
Amena.
Amen.
Tunapoweka nadhiri tuyatafakari na kuyafikiria,
When we put the promise, let's think about it.
tusiwe watu wa kukimbilia kuweka nadhiri.
Let's be not going to be people putting promises.
Amena.
Amen.
Unajua kweli unapoweka nadhiri mbele ya Bwana, unamwambia Mungu, ukinifanyizia hiki
You know when you put a promise in front of God, if you tell God, if you do this for me, I will do it for you.
nitakufanyizia. Mimi niliambia Mungu ukinitosha, nilishashindwa nafasi yote. Tunabakia tu nchi moja tu Marekani ndio siyashindwa.
Everything has no work for me, only one place.
Nikamwambia Mungu ukinibeba nitakutumikia.
I told God, if you take me, I will work for you.
Nitakutumikia.
I will work for you.
Lakini nilisubiri wakati wa Mungu ifike.
But I was waiting for the time of God.
Yale uliahidi Mungu,
That you promised to God,
kiapo uliapa,
the vow you made,
fanya hima upate kutimiza. Fanya nguvu upate kutimiza.
make a way to fulfill it.
Jua kwamba ile kiapo ingaliki pale haijatolewa.
Know that that promise is still there.
Hata leo kufe, utapata ile kiapo yenye utaenda utakuonesha nayo, kwa sababu haujaitosha.
Even if you die today, you're going to find that vow. Because you didn't prove it.
Na hakuna mtu ataniambia kwamba tangu amezaliwa na ti leo iko hajawahi kuweka kuambia Mungu kitu amfanyizie.
And nobody, you can't tell me that someone has said something and you say you haven't fulfilled it.
Sio tu hapa Marekani, hapana.
It's not just here in America.
Hata tulikuwa Afrika.
Even when we're in Africa.
Usifikirie kwamba nadhiri ni hapa tu Marekani.
Don't think the promise you did is here in America.
Hata yale uliwapo maliki Afrika, jua kwamba kama hujaitosha ingaliki hapo hapo.
Even things you did back in Africa. No, if you haven't removed it, it's still there.
Kama vile Biblia inatuambia kutoa wepesi kutosha nadhiri.
Just like the Bible says,
Quickly.
let's be quickly to remove the promise.
Amena.
Amen.
Mna katika kitabu cha Samueli wa kwanza, fikiria vile.
In Samuel,
Samueli wa kwanza.
First Samuel,
Unajua kuna watu ambao waliweka nadhiri na Mungu akaitimiza.
there's people who made a promise and God fulfilled it.
Na kuna watu waliweka nadhiri na Mungu
And people made a promise with God
na Mungu aliweza kuwatia katika mikono za maadui.
and God put them in the hands of the enemies.
Unajua sometimes wakati mmoja tunapata kwa maombi watu wako wanasema mashida shida shida.
You know, people at work will be saying problems, problems, problems.
Jana kwa tulikuwa mtumishi wa Mungu alikuwa akiongoza ibada ya maombi.
When the servant of God was leading the prayer meeting,
Pale nilikuwa kuna mtu alisema neno kusema juu ya familia.
someone said a word about the family.
Na neno moja kwa na mbele nikajiuliza huyu mtu ana maombi na analia kila siku. Akiwezi kuwa kuna mtoto aliweka mbele za Mungu na kuweza kutimiza.
He started crying, like, you can't put something in front of God and not fulfill it.
Na Roho Mungu alikuwa anatuma nimuite nimuulize.
And the Spirit of God was telling me, like, I have to call him.
Lakini nikanyamaza kwanza, kimya kwanza.
I'm like, let me just stay quiet first.
Lakini kuna vitu vingine unaweza kuona uko unaomba vitu haviendeki.
There's other things you're praying, you think, it's not working.
Unapaswa kujirudia ndani ndani mwako.
You have to go back in.
Kuna kitu niliahidi Mungu naweza kutimiza.
There's things I promised to God and I cannot.
Kuna kitu nilifanyia Mungu, ndio maana Mungu ajibu maombi yangu.
There's things I did to God, that's why God is not answering my prayers.
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza, ukisoma hapo mwanzo,
In Samuel 1, when you read there in the beginning,
hapo kuko habari za Elkana.
There's a story of Elkanah.
Elkana. Ni Kiingereza ni Elkana.
I don't know the Bible is Elkanah.
Elkana, kitu la Elkana.
Elkanah.
Elkana alikuwa na wanawake wawili.
Elkanah had two wives.
Iko Samueli wa kwanza, ya kwanza history yote pale.
It's First Samuel, the first chapter.
Elkana alikuwa na wanawake wawili.
Elkanah had two wives.
Na wale wanawake wawili, mmoja aliitwa Penina, alijaliwa kupata neema ya kupata watoto.
And those two wives, the first one was called Penina. He had a grace to have children.
Na mwingine aliitwa Ana.
Another one was called Anna.
Ana hakujaliwa neema ya kupata watoto.
Anna didn't have a grace to have children.
Na Biblia inatuambia kwamba wakati kila mwaka Elkana walikuwa wakienda Shilo.
The Bible tells us this. All the time when they used to go to Shiloh, they used to go to Shiloh
Walikuwa wanaenda Shilo kuweza kumwabudu Mungu na kumtoshea dhabihu.
to go to worship God and give God sacrifice.
Na wakati alikuwa anaenda na familia yake kule, na kuhani Eli alikuwa kule.
When they used to go to the family there, and Eliah was there, the Bible tells us this.
Na Biblia inatuambia kwamba wakati wanaenda kutosha dhabihu mbele za Bwana, Elkana akapatia Penina sehemu na watoto wake.
When they will give a sacrifice in front of God, Elkanah gave Penina,
Akapatia sehemu yake kama atatosha mbele za Bwana.
he gave Penina
Sehemu yake sijui kama alikuwa anatoa kama ni ng'ombe kama ni nini sijui.
a place,
Biblia haisemi, haimaanishi kama ni ng'ombe kama ni sijui.
he gave Penina a place to give something to God.
Lakini Elkana alikuwa akipatia Ana ambaye alikuwa na mtoto, alikuwa anampatia mara mbili.
Elkanah would give Anna, who didn't have a baby, twice,
Kwa sababu alikuwa anampenda.
because he loved him.
Na Ana alikuwa hana mtoto.
And Anna didn't have a,
Hana mtoto. Na Biblia inatuambia kwamba kila mwaka walikuwa wakienda Shilo kumtoshea Mungu dhabihu.
the Bible tells us this. Every time we go to Shiloh to give God a sacrifice, when they went there,
Na wakati walienda huko, kila mwaka wanapoenda, na ilifika wakati mmoja, unajua maisha kama ukiolewa
you know, in life when you give birth, when you want to get married,
katika nyumba na au produce kitu chochote katika familia,
and if you don't give anything,
au uzae katika, au lete watoto katika familia, nafikiria kila mtu atakusema vibaya,
you don't give children in the family, I feel everybody's going to feel bad about you.
kila mtu atakusengenya, na utapita katika barabara watakuchonga vidole, huyu katika miaka 10 ndani ya nyumba, lakini hakuna watoto.
Everybody's going to feel bad about you. You're gonna go on the way thinking like, there's no children.
Sasa Ana alikuwa na, niseme ni alikuwa mbanda wake, alikuwa na mbanda yake Penina,
Anna had his wife, his co-wife.
na Penina alikuwa akikosesha Ana amani,
Penina, he made Anna suffer. He made Anna uncomfortable because Anna had children.
kwa sababu Ana alikuwa na watoto, na sijui nini alikuwa anaambia Ana kumkosesha amani.
And he doesn't know why he was telling Anna to make Anna.
Sijui kama alikuwa anaambia Ana, watoto wako wako wapi, uliwatia wapi, uliwakula wapi.
He kept telling Anna, where do you put your children?
Sijui kama alikuwa anamwambia watoto wako uliwasikia wapi.
He was asking, where do you put your children?
Sijui watoto wako uliwapatia nani.
He doesn't know where he put his children.
Lakini Penina alikosesha Ana amani.
Penina made Anna mad.
Na Biblia inatuambia kwa sababu mwaka kwa mwaka walikuwa wakienda Shilo kumtoshea Mungu dhabihu,
The Bible tells us this. Every year they would go to Shiloh to
kumtoshea sacrifice.
give sacrifice.
Na wakati walipofika huko, kwa sababu Penina alikuwa akimkwaza Ana,
When they reached there, Penina
akimkwaza, anamkosesha amani Ana.
was making Anna angry.
Biblia inatuambia kwamba wakati walipokuwa Shilo, Ana alikuwa mwenye huzuni mingi sana.
The Bible tells us this. When they were there in Shiloh, Anna had a
Alikuwa mwenye huzuni sana.
lot of sadness.
Alikuwa Zaidi ya watoto?
Am I not important than the children?
Mimi si mwema
Am I not good enough than the children?
zaidi ya watoto? Na Ana akasimama na akaondoka.
Anna stood up firm and left.
Biblia inatuambia kwamba Ana alienda akaanza kumlilia Mungu wake.
The Bible tells us this. Anna left. He started crying for God.
Amen.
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 Biblia inatuambia kwamba Ana akaanza kumlilia Mungu wake.
Anna started crying to God.
Na hapo katika mahali pale Shilo, Eliya alikuwa akikaa katika mlango, katika kiti katika mlango ya Bwana.
And then Shiloh, Eliah was sitting in front of God.
Eliya alikuwa akikaa
Eliah was sitting in the chair, in the door of the Lord.
katika kiti chake mbele ya mlango ya Bwana. Mlango ya Bwana. Biblia inatuambia kwamba,
The Bible tells us this.
amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we together?
Wala mnaboeka. Wala mnaboeka.
Oh, you guys are...
Historia ndefu.
It's a long story.
Eliya Ana akalilia Mungu.
Anna started crying to God.
Na Biblia inatuambia kwamba wakati Ana alikuwa akiomba, alikuwa akiomba kimoyomoyo, lakini midomo yake ilikuwa inaonekana kama mtu wa kunena na sauti yake haikuwa inatoka.
And the Bible says this. When Anna started praying, he started praying heartedly. But his mouth was just like, and her voice wasn't coming.
Eliya akamwona Ana mpaka akamwambia Ana, hadi lini?
Eliah told Anna. He told Anna, until when?
Hadi lini utakuwa mlevi?
Until when you're going to be drunk?
Hadi lini utakuwa mlevi?
Until when you're going to be drunk?
Kwanza Eliya alifikiria kwamba Ana amelewa, kwa sababu alikuwa
Eliah thought Anna was drunk because she was praying.
akiomba ndani ya moyo wake, midomo inakuwa kama mtu wa kunena, lakini sauti haitoki.
She was praying inside hardly. Her mouth was just like, but her voice wasn't coming out.
Eliya akafikiria kuoni kwamba pengine Ana amelewa,
Eliah was thinking maybe Anna got drunk.
lakini Ana
But
akamwambia,
Anna told Eliah,
Ana akamwambia Eliya, mimi ni mwanamke mwenye huzuni mingi sana rohoni.
me, I'm a woman with very, very sadness.
Kwa sababu Ana kulikuwa ana furaha kwa sababu alikuwa na mtoto.
Because Anna was sad, he didn't have a child.
Na mwenzake alikuwa anamkosesha amani.
But his friend was always making her mad.
Na akamwambia, mimi ni mwanamke mwenye huzuni moyoni sana.
That me, I'm a wife of so sad.
Akamwambia, sikukunywa divai wala sikukunywa, wala mimi si mlevi.
That I didn't drink any divine. That me, I'm not drunk.
Nimemimina roho yangu kwa Bwana.
I cried out to God.
Nimemimina roho yangu kwa Bwana.
I cried out to God.
Na wakati Eliya alisikia, akamwambia, enda na Bwana wa Israeli, Mungu wa Israeli akutendee sawasawa na haja ya moyo wako.
When Eliah heard, he told him, go. And the God of Israel, may God go.
Na Biblia inatuambia kwamba Ana alipokuwa akiomba, alikuwa akiambia Mungu, anaambia Mungu, kumbuka mjakazi wako.
And the Bible tells us this. When Anna started praying, he told God that God, remember your servant.
Nikumbuke mimi mjakazi wako.
Remember me, your servant.
Ukinipatia mtoto nitamtosha dhabihu ndani ya kanisa.
If you give me a child, I'll give it to the church.
Nitamtosha katika kanisa.
I'll give it to the church.
Na Ana akaweka nadhiri mbele za Bwana.
And Anna gave a promise in front of God.
Na Biblia inatuambia kwamba mwaka
The Bible says this. Huh? The year coming up, Anna was pregnant.
iliyofuata Ana akapatikana na mimba na akamzaa mtoto Samueli.
He gave a birth to Samuel.
Ndio maana tunasikia nabii Samueli katika Biblia.
That's why you hear the word of God, Samuel.
Alikuwa nabii katika nchi ya Israeli.
He was a prophet in the land of Israelites.
Ana akazaa mtoto Samueli, mtoto wa ahadi ambaye aliahidi Mungu.
Anna gave Samuel the promise he gave to God.
Mungu akampatia Samueli.
God gave him Samuel.
Sasa inafika wakati anampatia mtoto.
But now he has a child.
Ana akabakia na mtoto nyumbani.
Anna stopped the child at home.
Ana hakuona tena Shilo kumtoshea tena Mungu dhabihu. Hakuona tena Shilo kumtoshea Mungu dhabihu. Shilo.
It didn't have a Shiloh.
Shilo.
It didn't have a Shiloh.
Na ikafika wakati Ana alibakia na mtoto katika nyumbani.
And now Anna, the child at home.
Ana akabakia ananyonyesha mtoto amkuze.
Anna was giving birth to a child.
Na Ana akusahau ahadi nadhiri aliweka mbele za Bwana.
Anna didn't forget the promise he put in front of God.
Na wakati mtoto alikomaa, kuinukia muda mdogo kama miaka fulani, Ana ikamubidi Ana amtoshe mtoto ambebe katika kanisani.
When the child continued, some days, Anna had to give the child to the church.
Kama vile aliweza kumpatia Mungu ahadi, ukinipatia mtoto nitamtosha nadhiri, nitamtosha katika kanisa.
Just like God gives a promise, I'm going to give him to the church.
Ana kuangalia mtoto wake anaenda huko atalelewa namna gani.
Anna wasn't concerned that the child is going to be here, here.
Ana hakutaka kujua kusema kule mtoto wake anaenda ataishi namna gani.
Anna wasn't worried how the child is going to live.
Lakini alijua kwamba lazima nitimize nadhiri nilipatia Mungu.
He knew that I need to fulfill the promise I did to God.
Lazima nitoe kile ambacho niliahidi Mungu.
I need to give to God what I promised.
Na Ana na mume wake Elkana wakaenda Shilo.
Anna and his husband Elkanah, they went to Shiloh.
Wakati walienda Shilo, wakakuta Eli iko pale.
When they went to Shiloh, they found Eli there.
Eli alikuwa kuhani.
Eli was at the Kwani.
Akaambia kuhani kwamba tunakuja kutimiza.
He told Kwani, he told the priest.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia ninakuja kutimiza ahadi ambayo nadhiri nilipatia Mungu.
I'm going to fulfill the promise I gave to God.
Wakati nilikuwa nikiomba hapa, nilitoa nadhiri kuambia Mungu, akinipatia mtoto mwanaume nitamtosha katika kanisa.
When I was praying here, I gave God a promise. If you give me a child boy, I'll give it to the church.
Na ndio mtoto ninaleta leo siku ya leo.
This is the child I'm bringing in front of you today.
Na Ana akapata mtoto akampatia kuhani nabii Eli.
And I took the child.
Akampatia nabii kuhani Eli mtoto.
He gave Eli the child.
Na mtoto akabakia pale.
And the child stayed there.
Mungu yeye akamkuza.
And God
Akakamata katika mikono ya mama yake.
protected him with my wife.
Na yeye mwenyewe akamkomalisha.
And the mother took care of the child.
Leo akainuka, leo tunamsoma leo iko Samueli, iko nabii.
And today Samuel is a prophet.
Ana alitimiza ahadi ambayo alipatia Mungu.
Anna fulfilled the promise that he did to against God.
Ukijiuliza maswali wewe, je, tangu uko hapo kila uliahidi Mungu umekitimiza?
If you ask yourself, how? Since you are here, the thing you are gave back to God, have you fulfilled it?
Kiapo umeapa.
The vow you said,
Wakati uliambia Mungu ukinitosha Afrika kuniweka Marekani wala kuniweka sehemu yoyote, je, umetimiza ahadi?
if you don't get me from Africa and bring me back here, or take me wherever, hey, have you fulfilled the promise?
Umetimiza ahadi ulipatia Mungu?
Have you fulfilled the promise you gave to God?
Jua kwamba kama yatimiza ahadi, leo nakuletea ujumbe kwamba nikukumbushe kwamba ahadi uliahidi Mungu nadhiri uliweka mbele ya Bwana, itimize kingaliki na kusubiri.
No, if you haven't fulfilled the promise, I've given you a promise that the things you are promised to God, the vow you put in front of God, the covenant, fulfill it while you still there, alive.
Haijatolewa. Nadhiri hautaivunja, nadhiri hautakuitosha kwingine njia nyingine,
The promise cannot break it. You won't take it another way.
lazima uitimize.
You have to fulfill it.
Fikiria katika moyo wako, jifikirie na kujirudilia, ni kitu gani ambacho nimeambia Mungu na siyatimiza?
Think in your heart. Think in your heart. What have I said to God and I haven't fulfilled it?
Kitu gani nimeahidi Mungu katika maisha yangu na siyafanya?
What have I done to God and I haven't done it?
Bwana, niliambia Mungu ukinileta Marekani nitakuimbia.
I told God
Ukinileta Marekani nitakuimbia.
that if I come to church, I'll sing for you.
Wala ukinibeba kama ni hata nisema, kwa sababu mahubiri yetu inaenda nafasi yote.
Because our preaching go everywhere.
Kuna watu wanatazama wako Australia, Europa, wanatazama nafasi yote.
Others Australia, then all around the world.
Lakini mahali popote penye huko, lakini kama kuna ahadi uliambia Mungu,
But at the place you are there, if there's a promise you made to God,
nakuja kukukumbusha, je, umeitimiza?
I'm coming to ask you, have you fulfilled it?
Na kama hujaitimiza, fanya haraka sana uitimize,
And if you haven't fulfilled it, do whatever you can.
kwa sababu ile ahadi ingaliki na kusubiri.
Because the promise is still there waiting for you.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Chuma niwaambie, kwa sababu ya shida ya ahadi unapoona unapoivunja vile utapata matatizo.
Let me tell you what's going to happen if you break your promise.
Wana wa Israeli waliweka ahadi na Mungu.
Those Israelites who made a promise with God,
Na wakati Mungu aliweka katika nchi ya Kanaani,
when God took them into Canaan,
na kuna nchi ilikuwa na walinayo wale Waamori wale, na ni watu walikuwa wakiabudu miungu, na Mungu akapatia wale wa Israeli waende kumiliki ile nchi.
the country had its own people. And those people were worshiping idols. And God gave the Israelites to go.
Sio kusema kama wale wa Israeli wanafukuza walikuwa na nguvu,
It's not because those people sent them away.
lakini ni kwa sababu walikuwa na Mungu na Mungu alikuwa akiwaahidi.
It's because that God and God was promising them.
Lakini akawaambia ahadi naweka na nyinyi, mkigeuka na kuabudu nanyi zile miungu, mkigeuka na kuabudu zile miungu,
God gave them the promise. Huh? And if you stop worshiping those idols,
nitawaweka katika mikono za maadui.
I will put you in the hands of the enemies.
Na Biblia inatuambia kwamba ilifika wakati mmoja Mungu akaweka wana wa Israeli katika mikono ya Wafilisti,
The Bible says this. God put the Israelites in the hands of the Philistines because they break the covenant of God.
kwa sababu walivunja agano la Mungu. Walisahau nadhiri ambayo iliwekewa pale,
They forgot the covenant they made with God.
kwa wakiingia katika mji huu wasiabudu miungu ambao Waamori walikuwa wakiabudu.
Because they were worshiping the same idols the Amorites were worshiping.
Lakini wana wa Israeli
To give.
Kama ni kusapoti kazi ya Mungu, sapoti kazi ya Mungu.
If supporting the work of God, support.
Kazi unayofanya, endelea kufanya kazi ya Mungu bila kuvunjika moyo.
Whatever you do, do whatever without getting heartbroken.
Amen.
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 Tusome katika kitabu cha Mwanzo, tukumalizia hapa.
Let's read Genesis to finish.
Tusome kitabu cha Mwanzo.
Let's read in Genesis.
Mwanzo 28.
Genesis 24.
28, 28.
Oh, 28.
Mwanzo 28. Acha nisome katika jina la Yesu Kristo. Biblia inatuambia kwamba hivi katika Mwanzo 28,
Genesis 28 says this.
tuanze kwa mstari wa 20.
20, verse 20.
Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Then Jacob made a vow, saying,
Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile
if God will be with me, will keep me on this journey, and give me food to eat and garments to wear,
na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo
and I return to my father's house in safety, then the Lord will be my God. This stone which I have set up as a pillar
litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika
will be God's house. And of all that you give me,
nitakutolea wewe sehemu ya 10. Amina.
I will surely give a tenth to you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni habari ya Yakobo.
This is the word of Jacob.
Ukienda pale Yakobo ukianza 10,
If you saw Jacob on 10, you saw verse 10.
Yakobo alikuwa akienda katika Harani,
Jacob used to go to this place called Harani,
na akafika mahali sehemu fulani, jua ilikuwa ikienda, na jua ikienda maana yake giza linaweza kuingia, na angeweza tena kuendelea na safari yake.
and he went someplace where the sun was there. So when the sun goes, you cannot continue with his journey if there's no sun.
Na ikajikuta Yakobo mahali alipo, anajikuta mahali yupo anastahili abakie pale na alale.
He found a place to was. He was supposed to be there.
Na Biblia inatuambia pale juu kusoma, Yakobo akakamata jiwe
The Bible tells us that Jacob took a stone.
akatia juu ya kichwa chake kulalia kama vile pilo.
He put it in front of him as a pillar.
Na Yakobo alipokuwa akilala hapo, alikuwa akiota ndoto.
When Jacob slept there, he was dreaming a dream.
Amen.
Amen.
Alikuwa akiota ndoto.
He was dreaming a dream. He had a dream.
Ndoto alikuwa akiota, na ilimbidi akaambia Mungu, mahali nimekwenda na nikifika katika amani na usalama, na ukinipa chakula na mavazi
And the dream he drew, he told God this: but the place I'm going, when if I reach there peaceful, if you give me a food and a cloth,
na kile chochote ambacho utanipea,
and whatever you give me, I'll give it time.
nitakutolea fungu la 10. Ni nadhiri ambayo Yakobo alifanya na Mungu.
10. It's a promise Jacob made with God.
Tunaweka nadhiri.
We keep just putting our promises.
Ni mzuri kuweka nadhiri.
It's good to put a promise.
Na Mungu anasikiaga nadhiri sana.
And God hears the promises.
Mungu anasikiaga sana.
God hears it very, very much.
Ni sisi wanadamu kuitimiza na kuwa shida.
But us humans to fulfill it is a problem.
Tunakimbilia kuweka nadhiri, saa wakati ya kuitimiza inakuwa vigumu sana.
We want to put a promise, but the time to fulfill it is hard.
Lakini Yakobo akamwambia, ukinilinda,
But Jacob told him,
ukinilinda
Jacob told God, if you protect me,
na nikifika kwa amani na usalama, na chochote utanipea, nitakutoshea fungu la 10.
and if I reach there peacefully, and whatever you give me, I'll give it a tenth. A tenth.
Nadhiri yako iko wapi?
What was your promise?
Jiulize moyoni mwako, jifikirie nadhiri ambayo ulimtolea Mungu.
Ask yourself, in your heart, think about it. The tenth you gave to God.
Mungu ameleta ujumbe si kwa bure.
God has brought a message.
Si kwa bure.
It's not just.
Nilitanguliza kusema kwamba mama pastor aliwahi kuzungumza neno hili hapa.
Mama Pastor said this.
Mungu akamwambia kwamba aambie kanisa
I should tell the church a promise.
Kitu uliahidi Mungu tuitimize.
Whatever you promise to God, let it be fulfilled.
Na leo Mungu amenipatia neno nikuja kukumbusha.
And God is giving me this word to remind you that the promise you gave God,
Nadhiri ambayo ulipatia Mungu. Kile ambayo uliahidi Mungu, eske unakitimiza?
whatever you promise to God, are you fulfilling it?
Eske unamtumikia Mungu?
Are you working for God?
Kuna vitu Mungu alikuahidi katika maisha yako.
There's things God promised in your life.
Hauvioni kwa sababu unavunja ahadi ulifanya na Mungu.
You're not sitting because you broke the promise you did with God.
Haufike mahali vitu ambavyo Mungu alitarajia, alikwambia ukienda sehemu nitakufanyizia hivi.
You're not going anywhere because He said it. Repeat, please.
Haufike kuona ile ahadi Mungu alikupatia
You're not seeing the promise God is giving you
kwa sababu wewe unavunja nadhiri ambayo ulipeana na Mungu.
because you're breaking the promise you gave to God.
Unasahau yale ulizungumza na Mungu.
You forgot what you talked with God.
Na ndio maana unapata watu maproblemu ziko mingi sana.
That's why you feel the problems are a lot of problems.
Maproblemu ziko, tunashinda kujirudia na kujifikiria.
We forget to go back and reflect our lives.
Tumefanya nini kwa sababu maproblemu ziko mingi katika maisha yetu?
Because things are a lot in our lives.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo huenda tumevunja mbele za Mungu.
There's things we have break in front of God.
Kuna vitu ambavyo tuliahidi Mungu na hatuvitimize.
The things we've done to God and we're not fulfilling it.
Lakini leo Biblia inatuambia
But today the Bible tells us,
timiza haraka nadhiri uliyoweka kwa Bwana.
fulfill the promise you did to God.
Haijalishi miaka 10 imepita.
It doesn't matter how many days has passed.
Haijalishi miaka 7 imepita.
It doesn't matter how many days has passed.
Haijalishi ulikuwa ungaliki Afrika.
It doesn't matter where you are.
Jua uliahidi Mungu.
Know you are a promise to God.
Kumbuka mahali uliahidi Mungu na yatimize ili uweze kutimiza.
Remember what you promised to God so you can fulfill it.
Sasa hivi sio tupita katika makambi.
As we went through the refugee camps,
Ndio ilikuwa maombi yetu.
it was our prayer.
Mungu, ukinifungulia milango niende, sitakusahau.
Oh my God, I won't forget you.
Ukinifungulia milango tu, unanipatia restoration,
If you just open the door for me, if you just give me restoration, I won't forget you.
sitakusahau, nitakutumikia.
I'll work for you.
Kuna mtu mmoja aliwahi kusema hapa, kuna watu walipatia ahadi akamwambia Mungu aseme, Mungu ukinibeba kule Ulaya kule,
Someone said, if God will take me to America, I'm going to preach to the Americans.
nitaenda kuhubiri wazungu. Na wale wazungu tuwaone makanisa weusi.
And you don't see the Americans in our church.
Mtu mmoja nilikuwa jamaa ananiambia, mshauri anasema yeye anakunywa pombe.
People in the world think that this person drinks alcohol.
Iko anasema hii makanisa zote tuko naona hapa. Watu wote kama Mungu asema Mungu nikienda Ulaya nitaenda kuhubiri wazungu.
You were just in the refugee camp, then you go to America, so I'm going to preach to the Americans.
Sasa tunaona makanisa zao watu wake wazungu.
You just see the churches, but don't see the people.
Na kuhubiri wazungu hawahubiri wazungu.
And you don't even preach to the Americans.
Ndio mlisema uliambia Mungu nikienda Marekani nitahubiri wazungu.
You say you're going to go to America and preach to the Americans.
Mzungu ngapi umeshahubiri?
How many preachers have you, how many Americans have you preached?
Mzungu ngapi umeshaokoa?
How many Americans have you saved?
Unasahau ya Mungu.
You forgot what you taught to God.
Makanisa zetu ni weusi tu.
Our churches, oh, Africans.
Ukiangalia ni Afrika.
Oh, Africans.
Ukiangalia ni mwalimu ndio pastor unamwona saa moja anafika.
Then you see one American coming.
Yeye naye sijui kama atatimiza nadhiri anaweka leo.
Hey, I don't know if you're going to fulfill that promise.
Aliniona pale ananiambia next week nitakuja kanisani.
She said next week she'll come to church.
Kama nasi muone kesho
If she's not coming to church, then that promise, that's the people who make a promise.
mzuri. Tuwe watu wa kutimiza. Jifikirie mahali
No, remember
umeweka nadhiri yako.
where you put the promise.
Je, umeitoa?
Have you give it?
Na kama hujaitoa, fanya hima uitoshe kwa haraka.
And if you haven't given it, then make an efforts to give it.
Kwa sababu nadhiri mahali umeweka imeandikwa,
The promise you put, it
haijatolewa. Haijatolewa bado.
hasn't been given.
Fanya bidii uitoshe.
Make an effort to make it.
Mungu awabariki.
May God bless this word.
Mungu abariki neno lake.
May God bless this word.
Amen.
Amen.